There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya.
Aha.
And our responsibility and reporting is to the people of Kenya.
Get ready, get ready, get ready.
I want to clarify, make it very clear that I am the supervisor that the president was talking about yesterday of this, the implementation of the MOU. I wrote it, I know it by hand. He didn't read it because I'm the one who took it to him. He didn't read it. So I am the one who will supervise the implementation of that MOU. And I was made supervisor by my boss, Raila Amolo Odinga. If you want him to fire me as a supervisor, you talk to him. He's in Bondo. What he has done to my party, ODM, I can speak for Baba. Baba will never forgive Ruto for what he has done to ODM. ODM today is unrecognizable. ODM is unrecognizable. We used to be the party that fights for the people. We used to be the ones representing the interests of the people. Can you really see the representation of the people in those dances we are being shown on TV called Linda Ground? And that is the doing of William Ruto. He has supplied resources outside party channels, to be able to destroy the party that is ODM. Those of us who still believe that this great institution cannot go down will continue to stand and fight. Some of you, I hear you telling me, oh, Sifuna, leave ODM, did you go and form another party? We are not leaving ODM. This party belongs to all of us.
Halo.
Halo.
Vijana ya nani?
Yanatembea wenyewe.
Sasa leo sisi ndio Sifuna.
Yes. Sisi ndio Sifuna.
Linda Mwananchi.
Wenyewe wameongea.
Wameongea leo baada ya jana.
Baada ya jana
Rais, Deputy na Oburu Odinga na wabunge wengine wa pigs,
Na wabunge Ma pigs, yeah.
Walikuwa na mkutano yao jana tu wakisema tu wanatoa ripoti ya 10 point ya agenda.
10 point Yes.
Sifuna amesema ni ujinga mkubwa sana rais asimame mbele ya watu na Oburu wanadanganya Wakenya.
Wanahadaa Wakenya.
Na wabunge wanapiga makofi kwamba hakuna kitu imefanyika kwa hiyo 10 point agenda kufikia saa hii.
Unajua jana ODM ni kama walikuwa wanasifia tu Ruto. Hakuna kitu walikuwa wanaenda tukuongelea. Ilikuwa tu ni kusifia Ruto.
Sasa Sifuna amesema hiyo ni upuzi, upuzi na upuzi, na sasa wameongeza mpaka tena rais ameextend for 60 Kivipi?
Ati 60 days. Za nini?
Hivi Kama Ika.
Za nini? Kama mwaka mzima haijafanyika. What about 60 days?
Mtafanya?
Ai, na hiyo signature nani ataweka?
Nani ataweka hiyo signature?
Kwa sababu mwenye aliweka alidedi.
Yote Kama mkuheshimu Raila.
Kama mkuheshimu Raila.
Ndio mtaheshimu huyu Oburu, mtu wa kulala.
Sasa Oburu tuseme tu saa hii Gen Z twende street. Oburu atakuja apoeshe hiyo maandamano kweli?
Oburu atakuja aseme my children.
No, my fellow Riggy G. Wewe bwana. Ah, okay. Saa hii Oburu anaweza itisha tu sasa maandamano.
Anaitisha.
Akaingia street.
Sasa Sifuna amesema muachane na hiyo upuzi.
Acha bana. Yes.
Rais amedanganya Wakenya hadharani.
Hiyo ni hadharani.
Mbele ya wabunge na wana. Kwanza mimi napenda Wakenya.
Kenya.
Kama mbunge wako alikuwa part of that committee yenye ilikuwa jana kule wanini wakitoa hiyo report.
PO Box.
Pelekeni hao nyumbani.
PO Box.
Au hiyo ni mbunge mu pigs.
Aende nyumbani.
Sasa hata nani wakasema kwamba Sifuna.
Yes. Sifuna.
Hata paka kuna mama anaitwa Cecily Mbarire alisimama kwa hiyo mkutano wakajibishana na rais hadharani.
Na ni muti yake.
Na ni muti yake.
Hey, wakasema, oh rais wewe unajua hujajali wanawake.
Hujaongelea hiyo mambo.
Tuta agenda whatever.
Tuta agenda.
Cecily Mbarire acha atusi rais.
Wakaletana na rais hapo Mbaya mbaya.
Hey. Mbaya. Akamwambia unajua wewe. Wewe tuseme tuambie tu.
Tuambie.
Hey,
Mbona hujai ongelea hii tuta agenda?
Ni mbaya.
Ni mbaya. Na rais penye nafika.
Hey.
Hata itakuwa watoto wanasimama hivyo wanakuambia.
One term.
Wanakuambia hadharani.
One term.
Wanakuambia one term wewe.
One term.
Kumbafu nyinyi.
Matuite mmoja sasa one term.
Kasongo anasema sisi kama viongozi wa upinzani hatuna ajenda. Wacha nimwambie ajenda yetu ni yeye aende nyumbani. Hey. You know, William Ruto William Ruto was elected president on the back of a slogan. Alikuwa anaenda tu akiimba bottom up hustler, bottom up hustler. Sisi tunakuja tukisema Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Tutoke draw. Hey, dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Hey, na nimezungumza hapa nikawaambia, sisi hatutadanganya watu na vitu shiny. Ati anataka tukae tuzungumze, ati tuwaambie tutajenga soko ngapi. Hakuna kazi ya soko kwa Albert Ojwang ambaye saa hii yako kwa mchanga. Wacha mimi nipeane tu ahadi kwamba sitawaua. Hiyo inatosha, haitoshi? Government will respect the identity and integrity of all political parties because we are a multi-party democracy. Because he didn't read it, he doesn't know that it is there. What he has done to my party ODM, what he has done to my party ODM, I can speak for Baba. Baba will never forgive Ruto for what he has done to ODM. ODM today is unrecognizable. ODM is unrecognizable. We used to be the party that fights for the people. We used to be the ones representing the interests of the people. Can you really see the representation of the people in those dances we are being shown on TV called Linda Ground? And that is the doing of William Ruto. He has supplied resources outside party channels, to be able to destroy the party that is ODM. Those of us who still believe that this great institution cannot go down will continue to stand and fight. Some of you, I hear you telling